Luni alipofika katika mji wa Brussels nchini Ubelgiji ndipo alipotiwa nguvuni baada ya kutoa dawa yake, mawaidha yake na kila kitu kulingania Waislamu. Kutoka katika jukwaa aliweza kutiwa nguvuni, alikamatwa na serikali ya Ubelgiji. Baada ya kukamatwa Luni, ndugu yetu katika iman Amir Junaith Muhaddith, bad boy wa zamani ambaye ni shekhe hivi sasa, alikabidhiwa moja kwa moja katika serikali ya Marekani, yani United States of America. Baada ya kukabidhiwa Luni moja kwa moja ndipo alipofunguliwa mashtaka, mashtaka ambayo au kesi ambayo ilikuwa ikimkabili Luni kati ya mwaka 2005 na mwaka 2006, wakati ambapo bado Luni yuko ni mwanamuziki akiwa bado yupo katika kundi lake la Boss Up la wanamuziki wa rap pale nchini Marekani, United States of America. Kwa hivyo baada ya kukamatwa kutokana na kesi hii ama tuhuma hizi za kwamba alikuwa ni muuzaji wa madawa ya kulevya, kesi ile ikaendeshwa katika mwaka 2005, ikaenda imekwisha vipi sijui, akawa hana kesi tena. Luni akawa anaendelea na shughuli zake nyingine za muziki na mambo yake mengine. Lakini baada ya kusilimu, Luni akatiwa nguvuni mwaka 2011 na kuhukumiwa kifungo cha miaka 14 ama miaka 8 kama wanavyosema jela. Tuhuma ama kesi yake ni muuzaji wa madawa ya kulevya. Sasa hapa Muislamu nisikilize vizuri sana. Kabla hajasilimu mwaka 2005 hii kesi ilikuwa ikimkabili, akatiwa mbaroni. Ikaendaenda hii kesi imeishaje sijui. Akawa anaendelea na shughuli zake nyingine, hana kesi tena ya madawa ya kulevya. Lakini baada ya kusilimu Amir Junaith Muhaddith, Luni wa zamani, bad boy, shekhe wa sasa ama dai wa sasa, katiwa nguvuni, kakamatwa, kafunguliwa mashtaka, pelekwa mahakamani, akaonekana na hatia kwamba alikuwa yeye ni muuzaji wa madawa ya kulevya. Kesi ambayo ilikuwa ikimkabili mwaka 2005 pamoja na mwaka 2006 kabla hajasilimu. Huyu hapa Luni, huyu hapa mwanasheria wake akitoka katika mahakama
Nje ya mahakama ambako tayari leo hii ndugu yetu katika iman Luni amehukumiwa kifungo cha miaka 14 jela.
Très très bien. Strictement, il n'y a rien dans le dossier. Il est parfaitement disposé, en cas d'extradition, à aller répondre à ce qu'on lui reproche.
Ce que je puis rajouter, c'est que la force en fait que Amir a, c'est que malgré l'épreuve qu'il rencontre,
Basi ni mwanasheria wake wa Kijerumani anasema ya kwamba kwa kweli mpaka sasa hivi tumeshindwa kabisa kumtetea.
Il ne le comprend pas parce que
Ni yote ni kutokana na ukweli kwamba Amir Junaith Muhaddis alikuwa akikabiliwa na kesi ya uuzaji wa madawa ya kulevya, kesi ambayo
5-6 ans, c'était à l'époque où il était dans l'industrie du hip-hop. Vous savez comment est l'industrie du hip-hop. Et surtout, c'est qu'on parle de fait d'il y a 5-6 ans.
ilitokea mwaka 2005 pamoja na mwaka 2006 kabla Luni bado hajaingia ama hajasilimu kuingia katika dini ya Uislamu.
Et pendant ce temps-là, vous savez, donc il s'est converti en 2008, il a définitivement tourné la page de son passé. Depuis, il a voyagé de très nombreuses reprises en Europe et partout ailleurs, et donc on ne lui avait jamais...
Nasema kwa kweli tulijaribu sana kuweza kumtetea katika hilo, lakini hatimaye kesi ilikuwa tumeshindwa na hatimaye Luni amehukumiwa kifungo cha miaka 14 gerezani.
Quel est le motif réel de son arrestation?
Et bien,
Ambaye ni kwa sababu gani? Mwambia hebu tupe hasa sababu gani ilomfanya mpaka amefungwa. Ambia sababu ni kwamba kama nilivyoambia alikamatwa mwaka 2005 na mwaka 2006 kutokana na kesi yake ya uuzaji wa madawa ya kulevya.
ce serait
Hivi ndivyo inavyosemekana.
dans la mesure du dossier, et que c'est une procédure d'extradition sur l'urgence.
Peut-on en fait envisager que son arrestation est simplement
Ambia je, si kwa sababu tu kwamba labda yeye kutokana na dawa anazofanya za Kiislamu nchi mbalimbali ndio sababu ambayo imefanya mpaka akakamatwa?
Il est à ce stade difficile de dire, mais ce qu'il faut savoir, c'est que je vous dis, il est parfaitement serein. Il y a
Anaambia kwa sasa kusema kwamba Amir Muhaddith amekamatwa kwa sababu ya kuwa analingania dini yake ya Kiislamu katika maeneo mbalimbali ni ngumu sana kusema hivyo, kwa sababu hatuna uhakika katika hayo yanayozungumzwa na Waislamu wengi duniani.
c'est un homme profondément, Tout cas, on peut le dire, nous a impressionnés.
Lakini jambo hili mbona linaleta kigugumizi, kwa kuwa kesi hii ilikuwa ikimkabili kabla ya yeye kuwa Muislamu? Na kwa nini basi wasingemtia gerezani wakati huo ambapo bado hajasilimu na vidhibiti kama vilikuwepo kwamba alikuwa anauza madawa ya kulevya? Wamesubiri mpaka Luni amesilimu na
Kafungwa. Kwa sisi Waislamu tunasema kwamba tunahuzunika kwa sababu yuko jela, yuko mbali na sisi, hatuzioni tena zile harakati zake katika mitandao na katika vyombo mbalimbali vya habari. Lakini tunasema tunafurahi kwa sababu ndio sasa Uislamu unamuingia vizuri. Suna ya Bwana Mtume Muhammad sallam kashaipitia. Lazima upate mitihani. Wasema kweli wote, hata kama sio wanadini, wasema kweli wote duniani mitihani wameipata sana. Mpaka hapo ndugu zanguni katika imani Waislamu, basi sehemu yetu ya kwanza katika makala hii ya Huu ni Uislamu tutakuwa tayari tumeshaimaliza. Lakini kumbuka kuna sehemu ya pili ya makala hii ambayo tumeianzisha, ambapo sasa tutakwenda kumzungumzia mwanamuziki mwingine. Huyu ni wa hip hop ambaye sasa hivi ni marehemu, amekwisha fariki dunia. Alikuwa anaitwa King of Pop ama King of Pop ama hip hop. Alikuwa ni mfalme wa hip hop nchini Marekani na duniani kote kiujumla. Si mwingine huyu anaitwa Michael Jackson. Maarufu anamuita Wako Jako. Huyu naye alikuwa ni Muislamu na amekufa aliyakuwa ni Muislamu. Katika sehemu ya pili utapata kujua maisha yake, alizaliwa wapi, mwaka gani, tarehe ngapi, harakati zake za muziki, nini kilimfanya mpaka aingie katika Uislamu. Usikose sehemu ya pili ambapo tutakwenda kuzungumzia maisha yake. Hapa ndo tumeanza tu, lakini bado tutakuwa tukiendelea na kuendelea.